Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tutakuwa ni wenye kuzifuatilia licha ya kwamba kulikuwa na matatizo kadha wa kadha. Sehemu nyingine ambayo pia kidogo asubuhi ilikuwa na matatizo na pia jana ni katika wadi ile ya London iliyoko katika mji wa Nakuru. Hebu moja kwa moja sasa tuelekee Nakuru, tuungane na Karanja atuelezee jinsi shughuli hiyo inavyoendelea. Awali wapiga kura waliokuwa wamejitokeza kwa wingi waliweza kutupiwa vitoa machozi baada ya purukushani kushuhudiwa. Hali iko vipi hivi sasa, Karanja?
Naam, Manzu, ni kweli kwamba awali wakati ambapo polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya wale watu ambao walikuwa wakizua rabsha, wapiga kura walitoroka wakaondoka. Na kama ulivyouliza hali iko vipi kwa sasa, ni kwamba tangu wakati huo hadi sasa hivi idadi ya wapiga kura ambao wamekuwa wakifika hapa imekuwa ni idadi ya chini sana, manake watu wengi ambao walikuwa wamepanga laini wakati huo walitoroka na hawajarejea. Manake kufikia saa 9 kulingana na taarifa kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ni kwamba ni asilimia 21.3 pekee ambayo ilikuwa imepiga kura katika eneo hili, asilimia 21.3. Hao ni wapiga kura wapatao 3,000 hivi, zaidi kidogo ya 3,000 hivi, ilhali wodi nzima ina wapiga kura 18,380. Hiyo kumaanisha kwamba vitoza machozi zilizorushwa na rabsha iliyoshuhudiwa awali iliathiri pakubwa, manake rabsha ilizuka katika kituo ambacho ndio kituo kikubwa zaidi katika wodi ya London, na ni hapa Milimani, katika shule ya msingi ya Milimani, kituo ambacho kina wapiga kura 5,084. Kwa hiyo hiyo iliathiri pakubwa. Kwa sasa nipo papa hapa katika kituo hiki ambacho kilikuwa na utata. Ukiangalia nje ni kwamba hakuna wapiga kura tangu wakati huo, wanakuja mmoja mmoja, watu ambao wako hapa pengine maafisa wa IEBC, maejenti wa wale wagombea tofauti na maafisa wa polisi ndio wamekuwa wakisubiri. Watu wakija mmoja mmoja wanapatiwa hiyo nafasi, lakini wanaokuja kwa sasa ni wachache sana. Naomba niingie ndani ya kituo moja tu tuone iwapo kuna yeyote ambaye anapiga kura na shughuli inavyoendelea humu. Lakini ninavyoangalia ni kwamba hamna yeyote anayepiga kura. Ukiangalia katika darasa nzima ama kituo hiki cha kupiga kura, waliopo kama nilivyosema pale nje ni maajenti wa wapiga kura na maafisa wa IEBC peke yao, kumaanisha kwamba dakika chache ambazo zimesalia kabla kituo kifungwe, wapiga kura hawapo. Kwa kawaida wingi wa watu katika siku za kupiga kura hushuhudiwa asubuhi na jioni, wakati ambapo watu wanakuwa wakifunga. Lakini hapa kutoka wakati ambapo purukushani ilishuhudiwa, wapiga kura walitoroka na hawajarejea tena. Tunavyofahamu pia ni kwamba wale wabunge ambao waliweza kufurushwa kutoka hapa, kumbuka awali mbunge wa Lang'ata Nixon Korir aliweza pia kupigwa na vijana, na wale wabunge waliweza kukusanyika mahala fulani pia wakijaribu kupanga ni hatua ipi ambao watachukua baada ya hapa. Lakini kwa sasa wodi ya London, chaguzi ndogo ya mwakilishi wadi, lakini imekuwa na mvutano zaidi. Huenda ukasema kwamba ni uchaguzi wa kitaifa hapa, manake wanavyosema wachanganuzi, hii ni vita ama ni mvutano ambao umejiweka wazi baina ya wale wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na wale wanaomuunga mkono naibu wake William Ruto. Manake kuna wagombea 20, lakini wale ambao wanazungumziwa sana ni wagombea wawili wa chama cha Jubilee, ambaye anaitwa Francis Njoroge na mgombea wa chama cha UDA ambaye ni Anthony Nzuki Wachira. Kwa hiyo tutakuwa tukisubiri tu tuone wakati ambapo kura zitakuwa zikihesabiwa ni nani atakuwa kwamba ndiye ataibuka mshindi baada ya hapa. Manzu.
Naam, asante sana. Basi tutakuwa ni wenye kuzifuatilia kwa ukaribu, maanake tunasonga na nyinyi mpaka nyakati za usiku, wakati ambapo zoezi la kupiga kura likikamilishwa na hata kuhesabu kura likitarajiwa kuanza katika dakika chache tu zilizopita saa za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi pia ni kwamba polisi walimkamata mgombea wa chama cha UDA Moses Nyandusi Nyakeramba kutokana na madai ya